Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV popote pale ulipo, karibu sana, karibu katika kipindi chako pendwa kabisa cha Sayari Yetu. Kubwa zaidi ni kuwazangalia mastaa wanaotrendi mitandaoni pia na watu tofauti tofauti kadha wa kadha katika sayari yetu. Leo tumekuletea kwako mashuhuri ni DJ Diblo, Diblo Dibala. Habari yako?
Kama kawa ni aje mzee?
Safi kabisa.
Sana mwanangu.
Diblo Dibala, tunahitaji kujua historia yako, jina lako kamili, background yako, ulipotokea.
Sawa, Diblo Dibala anaishi Kongo kwanza. Mimi naitwa Diblo, tuweke sawa hapo.
Ndio.
Kuna Diblo Dibala ni mpiga gita wa Kongo msanii, na kuna DJ Diblo.
DJ Diblo.
Mimi DJ Diblo. Lakini jina la utambulisho wa Tanzania watu wananijua kama Ramadhani. Ramadhani Ibrahim Omar jina langu. Hilo jina la kutafutia ugali tu DJ Diblo nilianza. Yeah.
Tukianza basi historia yako kwa ufupi, DJ Diblo, labda DJ Diblo ulikuwa unafanya kazi gani na kazi zako zilikuwaje?
Kusema la kweli mimi ni kiraka, ni mtu ambaye niko huku na huku, nashika huku, nashika huku, nashika huku, nashika huku, mradi kipato kiingie. Kabla sijawa DJ, kazi yangu ya kwanza kabisa kufanya ilikuwa dereva wa bodaboda. Nafanya hiyo dereva wa bodaboda, lakini sio hapa, nilikuwa Dar es Salaam. Nikapiga hiyo kama miaka 3 hivi. Ya, nilipotoka hapo nikaingia kwenye freelancer, nikawa nauza kadi za mitandao, nini line, nafanya configuration internet na nini vocha nauza, ni wakala wa kutembea door to door mitaani.
Okay.
Nilipotoka hapo nikaenda step nyingine, nikawa DJ, maona kwenye redio fulani hivi ambayo iko maeneo ya Mbweni huko. Nimetoka kwenye uredio huko DJ, nikaenda tena mbele, nikaenda kwenye redio nyingine ya kichama ambayo iko Ngazimia pale huku tena. Hapo ndo nikaanza tena kuingia kwenye step nyingine ya utangazaji, lakini nilianza kwenye mambo ya DJ, alafu kwenye mambo ya utangazaji. Katangaza kwenye mambo ya redio, katangaza. Baada ya hapo nikarudi tena kwenye DJ, lakini natangaza huku nafanya kazi yangu ya DJ pia vile vile ya. Kwa hiyo tena basi ndio ikaenda kama hivyo, mambo ya utangazaji, DJ, utangazaji, DJ ndio inaoana kutokana ndo nipo kwenye mambo ya media na nini na vitu kama hizo. Huku nikawa nafanya kazi nyingine ya mambo ya TV presenter, kwenye mambo ya TV na nini. Nafanya kazi kwenye TV fulani hapa kwa Zanzibar kubwa tu. Na cheti nacho wamenipa baada ya kumaliza kufanya nao kazi, umeona. Kwa hiyo ya hivyo. Shughuli zangu ni hizo.
Tunahitaji kujua pia role model wako katika fani hii ya utangazaji. Role model wako ni nani? Labda kila mmoja anakuambia kila mmoja na role model wake.
Kweli. Kweli. Kila mmoja ana role model wake. Mimi kwa bahati mbaya au nzuri sikuwahi kupata role model wangu wa DJ wala utangazaji. Lakini nilipoingia sasa watu wakawa mimi role model wao mimi sasa. Unaelewa vizuri eh? Baada ya shughuli zangu ambazo nafanya. Yaani sikuwa manake pacha ukiniambia role model wako nani, kana kwamba utangazaji wangu mimi namuiga mtu fulani.
Unamuiga mtu.
Ewa, kwa hiyo mimi nitakachokifanya ni copy tu. Umeelewa vizuri? Sina ubunifu wa aina yoyote zaidi ya copy. Lakini sasa mimi nilikuja kitofauti. Kwanza sikutegemea kama nitakuwa mtangazaji wala DJ kutokana na maisha yangu ambayo nimepitia. Umeelewa? Ila tu kwamba Mungu ananipeleka anapotaka yeye. Kama bwana mkubwa wewe sawa, maana mimi nilikuwa boda boda bro, nilikuwa boda boda. Lakini kana ambako kwenye boda boda siko huko. Njoo huku. Nikawa nauza line wakala. Kanaambia pia na hapo siko.
Ustahiki hapo.
Njoo huku. Nikaenda kenda na hapo pia siko, njoo huku. Na haya mambo yangu ya utangazaji na DJ pengine labda siko vile vile. Tena kutoboa sehemu nyingine.
Nyingine.
Kwa hiyo sina role model yoyote. Japo kuwa kwa sasa hivi kuna mtangazaji mmoja anakaa Marekani anaitwa Big Boy.
Big Boy.
Ndo ambaye napenda sana kumtazama, kumsikiliza. Ana tuni kama ya kwangu, ana flow kama za kwangu huyu jamaa. Kusema la kweli, dunia ni wawili wawili.
Oh.
Sina mtu ambaye namkopi. Jamaa yuko Marekani, si ndio?
Yeah.
Lakini kama utajiingiza kwenye mambo ya media, itabidi ufuatilie vitu mbalimbali, kujua vitu mbalimbali, kutoa habari zenye uhakika. Kwa hiyo sasa jamaa katika kufuatilia kwangu, katika kumpenda yule jamaa, jamaa ana swaga kama zangu huyu, unajua bwana huyu jamaa ana flow. Unaweza hata kumtafuta Instagram, YouTube, anaitwa Big Boy.
Big.
Kawa akawa kwangu. Akasema bwana huyu jamaa pacha wangu huyu. Kawa namtizama sana huyu.
Sawa, tumeona filamu zako sasa zinaanza kufanya vizuri, lakini pia project inaandaa sasa hivi Sura Mbili. Je, Sura Mbili ni siku gani labda inaachia Sura Mbili?
Mudi Sule Pamoja na Alma ndo niko nao ambao wanafanya hizo shughuli. Kusema la kweli, Sura Mbili ni new project, ila bado hatujaitoa, tunaitoa katika tamasha la Zio rasmi kabisa, ishamaliza na tunao mikononi, kila mmoja nao mikononi, anaitizama tu, naisubiri siku ya kutoka. Kilichotoka katika project yetu sisi ni Zanzibar DJ, documentary ya kwangu, full story ya kwangu toka nilipozaliwa mpaka hapa, ipo tayari ishatoka.
Sawa. Tunahitaji pia kujua labda mshabiki wako ambaye anakufuatilia mara kwa mara kupitia mitambo kwenye masuala ya mitandao.
Bwana
Mm.
watu wengi, lakini mtu ambaye labda watu wengi, manake naogopa hata kumtaja huyu alafu huyu au kwa nini mimi sikusupport na huyu bwana na mwingine mimi kwa nini sikusupport.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi kusema la kweli, siwezi kutaja majina wote, lakini watu wengi na wao wenyewe wanajua kwamba bwana, mimi na appreciate Diblo, namfuatilia Diblo, namsupport Diblo. Watu ni wengi, kila siku zikienda, kila siku kucha, rafiki wengi wapya wanakuja, wa zamani na wao hawakati tamaa, wako pamoja na mimi hadi leo. Watu wengi wao.
Sisi kuwa tunakuwa tunadili na changamoto na faida zake pia. Ni changamoto gani katika fani zako hizi ambazo tumekumbana nazo, changamoto zipi ambazo umekumbana nazo?
Changamoto ni kuchukiwa.
Mm.
Unachukiwa bila sababu yoyote ya msingi, unachukiwa tu from nowhere. Yaani ukiona mtu anakuchukia tu bure bure bila sababu yoyote.
Bila sababu.
Ah, huyu ananichukia nini jamaa, simuelewi huyu jamaa, pigo zake, unajua. Kwa hiyo unaona roho mbaya tu au mshamba wa maisha. Unajua ya changamoto hizo za kuchukiwa. Lakini imani yangu inanipa kwamba ukiwa kama binadamu, watu wakikuchukia, wakikusema, wakikufuatilia, wakikunanga, wewe ni mtu ambaye special.
Mm.
Kuna kitu special ndani yake umepewa na Mungu.
Unique.
Hiyo ni.
Okay.
Lakini we binadamu uchukiwi, usemwi, ufanye lolote, wewe upo tu kama upepo, kwenda huku upo, kurudi huku, hamna kitu mzee, hamna kitu. Kwa hiyo lazima tukubaliane na hali zote ambazo tutakazokutana nazo hapo mbele.
Sawa. Kwa upande wa changamoto tayari tumekwisha elezewa, lakini pia faida yako, labda faida yako katika masuala yako ya mizunguko yako, tunaomba ikufunze.
Faida yangu kubwa ambayo ninaojivunia ni kupata rasili watu. Nina rasili watu wengi mno ambao niko nao. Ya manake kama hapa saizi shajua na kameramani wako, shajua na mwenye duka hapa, rafiki zangu urafiki mpya. Wataanza kunifuatilia, mpo hivyo follow mshikaji. Diblo na mimi na follow back wana wetu. Kwa hiyo rasili watu ndo faida yangu kubwa. Na faida yangu nyingine ndio hiyo, kukaa na watu vizuri. Kukaa na watu vizuri ndio faida yangu kubwa.
Sawa. Ulinifunza kitu respect wakati tunaishi kule maeneo yale kule, ukanifunza respect. Kuna media fulani pale tumeshaonana mimi na wewe, ukanifunza respect na mambo mengine, masuala ya mikataba na sheria, lakini pia tunahitaji kujua Diblo Dibala akikaa na watu, labda hizi masuala ya sheria anakuwa anachukuliwa vipi labda.
Okay, mimi kusema la kweli sijasoma sana kana kwamba mpaka ni ionekane kwamba jamaa limesoma nini.
Mm.
Ila tu napenda haki itendeke.
Ndio.
Mara nyingi napenda kutetea haki na mara nyingi napenda kusaidia kitu ambacho nahisi sasa hichi na kimudu bwana, hichi na kimudu bwana, hichi nimpe tu jamaa. Napenda kufanya hiyo kitu. Na napenda kusaidia hata kama kitu sina uwezo nacho, kile naona bwana, japo moyo nikupe bwana, unajua wewe usikate tamaa. Kama leo ukikosa na imani kesho utapata. Nenda tu kwa mtu fulani, unajua zile. Natamani hiyo kitu yani kufanya hivyo, lakini ndio hivyo mzee wangu.
Sawa, kwa neno la mwisho la shukrani la kumalizia kwa Nas Media TV, anakutazama mtu shabiki ambaye anakufuatilia mara kwa mara, una kipi cha kumwambia? Una shauku gani kumwambia mshabiki wa Nas Media TV?
Mashabiki wa Nas Media TV wasisahau kwanza kusubscribe channel yetu ya Nas Media TV, alafu wafinye alama ya kengele hapo kwa ajili ya kupata update zote zitakazotumwa kupitia Nas Media TV. Alafu chingine kwamba hii TV bwana, kusema la ukweli haibagui mtu yoyote, yani kusema la ukweli haibagui mtu yoyote. Na naifuatilia kusema la ukweli mimi mwenyewe binafsi naifuatilia. Sasa kama mimi mwenyewe naifuatilia, kwa hiyo na wewe huna budi na wewe kuifuatilia kama wewe unanifuatilia mimi wakati na mimi naifuatilia Nas, umeelewa? Tufuatilie channel za nyumbani kwa sababu channel za nyumbani zina uzalendo ndani yake, zina support watu wanaojishughulisha na mambo ya entertainment. Waendelee tu Kwenye mitandao yangu ya kijamii kuna vitu vingi ambavyo naviandaa vinakuja, niko na timu yangu kama management fulani ambayo washikaji tu tumekubaliana kwamba bwana, nyinyi ndio mtakuwa management yangu.
Asante sana DJ Diblo tulikuwa naye, lakini nyuma kamera ni Rich Boy, bila kusahau pia wadhamini wote wametuwezesha hapa ni Nurdin Classic. Nurdin Classic kuweza kutupatia nguo za kutosha, pamba kali kama zote.
Sana.
Mimi ni kwage nikutakie kila la heri. Asante.
Yeah.
Awe.